Sinema yetu inaanza kama hivi na tuko katika pikipiki. Wakati mtu yuko na pikipiki yake yuko bize, na nyuma sasa kulikuwa kuna pikipiki nyingine ambazo zinaonekana kama zinamfuatilia. Sijajua ujamani nani na issue inakuwaje. Ile kwenda kwenda tu mjomba akajikuta oho, ngoma imekata moto. Alipata ajali na gari. Yaani ni kama kajigonga hivi.
3天吧，3天。
Amenipatia siku tatu jamani, siku tatu tu. Na imani pesa yenu nitawarudishieni. Mjomba anadaiwa.
那你躲什么呢？你知道我们找你多久了？
你把我杀了没用啊！你把我杀了，谁还你钱？
Wanamdai fedha huyu bwana. Walichokifanya walimponda mkono ule.
你女儿的幼儿园
Binti yako anasoma shule ya awali eh?
3天后要是见不着钱，
Sasa kama sitapokea pesa yangu baada ya siku tatu, nitamtembelea binti yako. Na unajua kitakachomkuta. Ana majanga mjomba, simu inaita huku. Hey. Bwana sikiliza, ile biashara naweza nikaimaliza, hamna shida. Bwana mdogo kama unavyojua, leo yuko zake hapa anasikilizia madili. Anaambiwa baada ya siku tatu apeleke fedha za watu. Na yeye mwenyewe ni kwamba hana chochote. Lakini mzee baadaye akashtuka. Anashangaa mbona kuna kingola huku kinalia? Yaani kama ni alamu ya gari. Alamu ya gari vipi, inahusu nini tena? Baadaye alamu inakata. Mzee kabidi atoke kuangalia kimetokea nini. Hili ni gari lilikuwa linagonga alamu na baadaye alamu imezima. Sasa akaangalia kwa makini zaidi ndani ya gari kuna nini. Kaangalia mbele hajaona kitu, akaangalia nyuma ya gari. Nyuma ya gari bwana kuna maiti. Eh bwana, mzigo unaitwa The Victims, yani wanasema wahanga. Hatufahamu kilichotokea. Huyu bwana inabidi atoe taarifa idara ya polisi. Idara ya polisi ilikuja kufanya utafiti kwa ajili ya kuweza kufahamu labda kimetokea nini. Halo, wewe ndio Wensi?
被害人所
Ambaye ndio nimekuta kioo cha gari kimevunjwa, lakini hakuwepo na mtu. Hii ni kesi ya mauaji mzee. Huyu ndio afande anayechunguza kesi.
他们吵得特别厉害。
Unajua hawa watu wameoana eh? Ila wana ugomvi mara nyingi sana. Sio watu wanaoelewana sana.
在警报响之前，我出去时还看见一辆摩托车离开。
Alamu ilivyolia ndo nikatoka nje nikagundua kulikuwa kuna pikipiki inaondoka. Sikuweza kujua anaendesha ni nani.
把他带回去问问。是。
Sasa alimfuata yule mama kama anafahamu chochote kilichotokea ile juzi usiku. Sasa mwanamke akasimulia kwamba ilikuwa ni usiku, alikuwa anapita.
着旁边，我什么人也。
Nilipita jirani, lakini sikuweza kuona mtu.
我到马路上的时候，
Lakini niliibiwa kweli nikiwa barabarani, kuna mtu alinifanyia unyang'anyi.
因为没丢什么就没报案。
Ila sikupoteza chochote ambacho kingenisababisha niende polisi.
碰到一个骑摩
Lakini wakati niko hapo nikaona kuna mtu anapita na pikipiki.
踹到路边，上来就抢我的。
Akanipiga teke. Baada ya kunipiga teke akaja kuchukua mkoba wangu.
幸亏碰到了厉害的。
Namshukuru sana Lihan kwa sababu ndo alikuja kunisaidia. Kwa hiyo ushahidi unaendelea kutolewa na baadhi ya watu, lakini bado afande haumtoshi. Sasa idara ya polisi ilibidi ije mpaka sehemu hii ili kuweza kuona. Ambaye samani kuna mtu kaja kukuona mheshimiwa. Huyu naye inabidi atolee ushahidi. Anataka kuleta mbwembwe eh? Wakaona sasa ngoja wamalizane naye kijanja. Anataka kuleta kujifanya kama anajua eh? Mbavu zake. Unataka utimke?
你继续跑啊你！
Jamaa anakimbia manake anajua kitu. Sasa ilibidi wamfukuzie mpaka wampate, na wamempata kweli huyo hapa.
你别过来啊！
Jomba ni mpishi, amekamata jalo, anapigia mtu jalo kudareki zenu. Mnanifuata mnataka nini?
我错，我这就是个小赌仪，
Ambaye okay, tufanye hivi. Nilikuwa nacheza kamari kidogo tu lakini sio sana wala nini.
还赌？你们不是诈赌的呀？
Ya, ilibidi nifanye hivyo.
见过这个吗？
Huyu namtambua.
上面写着 CAI 蔡。
Kai. Labda tuseme ni CAI. Safari iliwalete mpaka pwani huku kwenye masuala ya uvuvi huku ndio wanaweza kupata taarifa nyingine.
最近有见过徐刚吗？
Umemwona wapi Shugang?
他是一起抢劫杀人案的重要嫌疑人。他最好是配合我
Kwa hiyo mama anaulizwa kama atakuwa anamfahamu jamaa anaitwa Shugang.
说的每件事情，
Kwa sababu kila kitu tunachokisema inaweza kuwa kina msaada mkubwa sana kwa Shugang.
可能
Kuona kwamba mama uniambie kama nafahamu chochote.
几天前他回来，
Alikuja siku kadhaa zilizopita. Alinipatia mimi kiasi kama cha shilingi 120,000.
这么多钱从哪？
Nilimuuliza wapi pesa hii inatokea
说。
如果有，
na hakuniambia.
千万别提钱的事。
Hakusema pesa inakotoka. Alimpa tu bidada 120,000. Bwana mdogo leo pikipiki imemzingua mbele, anakutana na huyu bwana. Na sio mmoja. Kabidi wapige story kwanza. Ni nani mimi sijajua. Anataka kukimbia akatulizwa. Akatulizwa, alikuwa ni mtumia madawa ya kulevya. Baada ya kutulizwa akaning'inizwa. Kumbuka kabla ya yote huyu bwana mdogo alikuwa anadaiwa madeni. Aliambiwa baada ya siku 2 au 3 anatakiwa kufanyaje? Anatakiwa kupeleka hela za watu. Baada ya hapo ni kwamba alikuja akachukuliwa akatupwa kwenda kule na akafyekwa. Sasa kuna huyu mama leo anapita anashangaa kuna maiti hapa juu. Umeona eh? Na hii maiti ndio yule mhalifu ambaye anatafutwa, ambaye inasadikika alihusika na ile mauaji.
看他
Idara ya polisi ilibidi ije kuona kilichotokea.
掉下来，就是徐刚。
Ambaye maiti yake mpatikane sehemu. Na ndio huyo Shugang ambaye nilikuwa namsema. Sasa kuna simu ilikutwa hapa eneo la tukio. Kabidi waiangalie ile simu ina nini ndani.
等等，海哥，
Jina la Kai linaonekana kujitokeza kwenye ile simu. Sasa Kai ilibidi aje aitwe. Shida yangu nilikuwa nataka wale wapeane talaka kwa sababu mimi nilichokuwa nakihitaji.
你看了些什么？
Yaani kama wewe unaonekana ulikuwa unaona kitu kingine. Tuambie. Mpaka unatamani kuvunja ndoa yao.
我看见了，
Sawa, ndio niliona.
我看你像
Nilichokiona nilimuona Shao anatokea sehemu ambayo sio nzuri, akawa anafuata ile njia siku hiyo. Ni usiku. Jamaa aliona.
追的，突然
Nilikuwa nataka nikamfukuze yule mwanamke.
后面还跟着辆
Lakini ghafla kuna gari likaingia. Ile gari lilikuwa limeongozana na pikipiki nyuma yake.
开摩托的是徐刚，我还
Nikamwona dereva alikuwa ni Shugang, nikachanganyikiwa, nikajiuliza sasa huyu jamaa anafanya nini hapa?
徐刚来，
Baadaye binti ndo akashambuliwa.
脑子都懵了。
Akili yangu kiukweli ilichanganyikiwa.
救命！徐刚就掐着他脖子，
Itakuwa nini nikamsaidia mwanamke, lakini mpaka jamaa akafanikiwa na akamuua. Mshikaji akamchukua mwanamke akamuingiza ndani ya gari.
他就把车钥匙给拔。
Na baada hapo gari alivyomweka mwanamke ndani, alichokifanya ni kuvunja vunja vioo.
等我反应过来之后，
Mimi nikaondoka mpaka milimani na gari.
开车下山。
Baada ya kuwa kidogo akili yangu imetulia.
徐刚起，
Nikamwona Shu anaenda kwa Shao na anamfanyia unyang'anyi. Hilo lote mnafahamu eh?
你跟徐刚怎么认识的呀？
Sasa wewe na Shu mlikutana vipi?
之前在我
Yeye alikuwa anafanya kazi kwangu mimi muda mrefu sana.
人不错，
Ya, ni mtu mwema na alikuwa anafanya kazi vizuri tu.
就是后来不知道什么时候沾上毒，
Nilikuwa sifahamu labda kama anatumia madawa ya kulevya.
那人不就废了吗？
Ya, kwa sababu alikuwa anashirikiana na watu ambao wanauza madawa ya kulevya.
在摩托车上找到一把榔头，鉴定结果，
Okay, kuna nyundo imekutwa kwenye pikipiki na ya muhusika.
被害人的红色。另外，徐刚抢救过来了。
Na ukiangalia Shu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata matatizo, lakini mpaka sasa ni kwamba anakoma.
你确定结了？
Kuona kesi wanataka ifungwe.
远的跳蚤吗？
Inawezekana. Kwani mzee tatizo ni nini?
狼
Ukweli tumeshaanza kuupata na tunaanza kuufahamu.
徐刚杀人了。
Kutakuwa hakuna haja kusema tuzunguke sana katika hii kesi, kwa sababu ushahidi tutaupata.
对，可是嫌疑人却从楼上掉下来了，这也太巧了吧！
李海昨天晚上在家，徐
Lihai anatokea kwangu mimi na unajua kabisa katika mjengo kinachoendelea.
我们都得去坐牢。
Manake kama ni kwenda jela nitakuwa niende jela mimi, sio iende jela familia yangu.
那个地方晚上没人，
Na isitoshe usiku ule kulikuwa hakuna mtu. Kulikuwa hakuna mtu, kulikuwa hakuna kamera na hakuna mtu ambaye angefahamu sura yangu.
认不。我拿走了他身上所有的东西，
Nilienda kuchukua vitu na nikamuondoa.
过了一段时间，我们警方还在寻。
Baada ya muda mrefu tulivyoweza kuona ile tukio na kuna mashahidi wakajitokeza. Siku hiyo wakiwa wamekaa zao ndani wakashtuka ni kwamba yale mauaji yanafanywa utafiti na kuna mtu anasikia ni shahidi.
本来我们打算把车卖了，
Baada ya hapo tukaona ngoja kwanza tuuze magari yetu na nyumba.
没查到。
所以我们就
Tulikuwa tunaogopa tutakamatwa. Baada hapo tukapata kanyumba fulani hivi kwenye kona.
晚上对他害人。
Tukaamua kwenda kuishi nje kidogo ya mji. Ili waweze kuficha ushahidi zaidi, lile gari wakalitupa kwenye mto.
后来一直警察也没有找到我们，
Lakini baada ya hapo mapolisi hawakuweza kutafuta tena.
我就在想，
Kwa hiyo mimi nikawa nafikiria kwamba labda inawezekana hii mambo yameisha.
没想到，
Ila sikutegemea baadaye
喂，
alivyopigiwa simu, halo, ambaye nimeona unavyomgonga mtu.
谢英说，
Guan alisema kwamba atapiga simu polisi kwa sababu yeye alituona bila sikujua.
见面我给，
Sasa kwa mara ya kwanza tunaonana, nilimpatia kiasi kama cha elfu nani kama 300,000 ili asipeleke taarifa polisi.
好吧，我最后跟你说一遍，
Nilikwambia nataka milioni 3 na niletea 300,000 au nipeleke taarifa polisi.
个月时间。可他坚持要100万，我们
Yeye alitaka mamilioni ya pesa.
凑够了剩下，
Baadaye ikabakia kwenye milioni ikabakia kama 700,000 kwa sababu nilimpa 300,000.
但是
你想，
Sasa tukawa hatuna hela. Tutampaje pesa ili mradi anyamaze?
下次问你要，他会用这个来要挟
Na sisi hatuna hela. Hapo ndo anasema wakawa mtihani.
你，给我得坐牢，这已经不是钱的问题了。
Hawakujua wanafanyaje.
小童这么依赖你，他
Baada ya hapo kilichobakia sisi ilikuwa ni kwenye hesabu tu, ili tujue tu tunafanyaje.
关秀英，只要他死了，就
Mambo yalianza kuwa magumu zaidi.
所以你们决定杀了他。
我没有其他选择。
Maanake tulikuwa hatuna chaguo lingine.
在黄雀山庄见面出来的
Guani aliniomba tuje tuonane kwenye lile jengo siku hiyo.
一次饭
Nikaenda pale kwa ajili ya chakula mara kadhaa.
都是去看球的，
Lakini niligundua kwamba kuna watu wengi walikuwa wanakuja hapa.
只有一个门，
Ilikuwa ni hapo nilipoukuta mle mlango.
关键
Lakini point ni kwamba kulikuwa hakuna kamera ile sehemu, ndio maana nilipenda kwenda.
摄像头。签离婚协议，
Sasa kama ningemuuliza mke wangu aje kusaini ile karatasi ya talaka, bado ugomvi ungekuwa mkubwa.
那很偏僻。一到晚上，
Ilikuwa ni sehemu fulani nzuri ambapo hamna mtu alikuwa anapita usiku.
我们提前去那踩了点。
Tulienda moja kwa moja tukakagua ile mazingira. Baada ya hapo, hicho ilikuwa ni mlango. Kwa hiyo waliangalia mpaka lamani wakacheki mchezo jinsi mazingira yalivyokuwa.
下跟见我们约定去黄雀山庄离婚。
Baada ya hapo akaona kilichokuwa kinaendelea, mama akawa anaendelea kuomba talaka.
黄雀山庄，我去看球，你过来签离婚协议。
你的右手是怎么断的？
Sasa hebu niambie, huu mvunjika mkono wako wa kulia ni ule usiku.
案发当到黄
Mimi na Zeng tulitumia message.
给我发
Mapolisi wakawa wamefika kwenye lile jengo.
手还是好，知道我是你们的，
Lakini kuna jambo lilitokea kabla. Ninajua sitaki nikudanganye. Kilichofanyika ili watengeneze mchezo, ikabidi mwanaume amtegue mkono mke wake. Na ilikuwa ni mawazo yao, yani wanafikiria wafanye hivyo. Ndio kilichofanyika.
找 了
Na ilikuwa ni makusudi wakatengeneza picha ili kuvunjana mikono hiyo.
就说推倒的时候，无论谁来问，我要说是3周以前断。
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sababu haijalishi ningepambana kiasi gani, hiyo 700,000 nyingine nilikuwa sina.
吊带也是计划的一部分，
Kwa hiyo nikabidi nivae tu ile POP muda wote.
放松警惕，好把刀。
Baada hapo Guan akaondoka. Wao wakabakizwa kwenye kichumba.
你别去了。
Alimwambia na kombo siende kule.
你说什么？
Maana yake nini?
你是不是疯了？
Hivyo ni mwehu eh?
你知不知道错过
Ufahamu kwamba hii ndio ilikuwa nafasi pekee tulikuwa nayo. Zangwe, usio mambo ya ajabu.
我去。
Niache nende mimi.
我和我老婆的关系早就不好，
Mimi na mke wangu tulikuwa mara nyingi sana tuna feli.
出过，我们就
Na tulipanga tuachane.
但因为这件，
Baada hapo Tonga alikuwa amesafiri kidogo.
不可以，不行，不行！
怎么的？我是对你不好，你给我次机会，让我去吧。
郑卫，你就是个王八蛋！
Kesi kawa ngumu na baadaye ndo wakagombana kwa staili hiyo.
别吵了，签字吧。
Mama anamwambia cha msingi ni kwamba acha tusigombane. Saini karatasi ya talaka. Saini. Ambia sawa.
也是因为这件事儿，
Kutokana na lile tukio
我明白过来，
ndio nikagundua kwamba
这个家是亚珍撑起来的，
Shao ndo alikuwa supporter kila kitu kwenye familia yangu.
就是个废物。
Ila mimi ndo nilikuwa na feli.
我已经撞死一个人了，万一被不能再连累郑卫。
Mimi nimeua mtu. Na nikapiga hesabu kwamba sitakiwi nikamatwe na polisi.
万一你杀不死他怎么办？
Jamaa anamuuliza ingekuwaje kama usingemuoa yule mwanamke? Mwanamke aliyetamani apewe milioni. Mama ilibidi afanye mpango wa kumfyeka tu. Aliona haina haja kumwacha kaendelea kuwa mzima. Alikuwa anamdai pesa nyingi mno.
不许你去，我去。万一警察要查的话，我就说我跟人家有一腿，
Alimwambia mjomba kwamba mapolisi watakuja kujua tu.
把包给我，
Naomba utulie.
让我去吧。
那一瞬间，我真的很感动，但凶手只能是我一个人。
Baadaye mama ilibidi amtindue bwana makofi na timka zake. Mama akaondoka zake akiwa ameshaamua, hakutaka waendelee kurudiana tena. Baada ya kutoka mama aliamua kuvaa gloves. Sijajua alikuwa anavaa kwa sababu gani. Ndo akamfuata yule binti kule nje. Wakati bwana anatoka, anavutavuta sigara. Sio kwamba hakuona, aliona mpaka yule mwanamke anafanya mauaji kwa yule binti. Umeona eh? Lakini ikabidi ajifanye kama hajaona chochote.
黄雀山庄门口是下手，
Hii ndio ilikuwa nafasi ya mimi kumuua katika lile jengo.
我出来杀了关秀英，车开，等郑 卫
Nikatoka mle saa 2 kwa kumuua yule binti. Na nikachukua lile gari lake nikaendesha. Nikaenda kumsubiria Zengwei.
带车推到海里，
Gari pamoja na ule mwili nikautupa katika mto ili mradi usipatikane.
警察
Lakini bado ni vigumu, niliamini mapolisi hawataweza kugundua chochote. Lakini cha ajabu, kabla sijamaliza kufanya tukio langu ili kupeleka ule mwili na lile gari, kuna mtu akapita na pikipiki. Kwa alichokifanya yule akachukua tu funguo ya gari. Kile kisu akatoka nacho. Kuna mtu akawa anapita na pikipiki sasa. Sasa huyu mtu aliyekuwa anapita alikuwa ni kibaka. Muona kesi ilivyo eh? Huyu mtu alikuwa ni kibaka. Sio kwamba alikuwa muuaji. Kwa hiyo mama ndo alifanya mauaji, kibaka sasa ndio akaja kupewa kesi ya mauaji.
怎么回事啊？
Haya, niambie baada hapo kilitokea nini?
杀人了。
Nilishuhudia kwamba mke wangu anafanya mauaji.
Haya mauaji aliyafanya kwa nani?
让你在黄雀山庄问。
Ile siku huyu bwana alivyokuwa anapita pita pale, huyu akaona ngoja kwanza mfyeke tu mshikaji, kwa sababu huyu jamaa ndio alikuwepo kwenye siku ya mauaji.
都
Ndio ikabidi amuue yule bwana mdogo Shu.
没有找到，关儿子判给了前夫，后妈，
Mzee ikabidi atoe picha. Wakati jamaa anapeana talaka, kulikuwa kuna custody.
所以急着要回孩子的抚养权，
Mama wa kambo. Kwa maana yake huyu mtu alikuwa anataka kuweza kurudi kwenye nafasi hiyo. Mume wake alikuwa anafahamu ukweli.
因勒索了你，
Kwa maana yake Guan alikublackmail wewe.
还不到4岁。
Mtoto wake mpaka sasa hivi alikuwa hajatimiza miaka 4.
我最多给你半个月时间，我真的没办法。
Huyo alikuwa na shida na fedha kwa sababu ya kulea mtoto wake. Na ndio maana alimblackmail yule mama kwa shida ya fedha. Kwa amemuua mtu ambaye ameacha mtoto mwenye miaka ambayo haijatimia hata 4.
是无声飘。
Huyu alijua imeletwa pesa siku hiyo, akajiachia kabisa. Kumbe kilikuwa kimekuja kisu. Na mama akajipanga kabisa kwenda kufanya tukio. Akampiga kisu tu kama hivi. Ndio hivyo tena, hakuna ujanja.
第二是穿过万家灯火无数，却无一人等我在归途。第一是收到远方一纸家书，说照顾自己
Leo anabaki analia tu mwenyewe.
累了。
Anasikitika kwenye haya ambayo amejitokeza leo. Wameshakutwa na hatia ya mauaji. Kwa idara ya polisi itajua inafanyaje juu ya kuwaadhibu hawa watu.
袁队，
Sasa mister,
我案子，
katika hawa watu kuna kesi umesolve.
我小时候一直想经历轰烈不一样的。
Nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani kuendelea kuishi katika maisha ya kujituma sana ili niwe na maisha tofauti.
这2年我就
Lakini tangia nimebadilika kuwa polisi, akili yangu imebadilika kabisa.
平平安安的，就是一件挺。
Kuishi kwa amani na kuwa na furaha ya kutosha. Simu inaita.
喂，
Halo. Ndio mzee. Hospitali wampiga simu. Wanasema kwamba Guan kaamka. Hali yake sio nzuri sana lakini mnaweza mkaja kumhoji kesho. Pia sawa, nashukuru. Shahidi ameamka eh? Kwa hiyo wanaweza kaenda kumhoji.
6月12号晚上在黄雀山庄，
Hebu tuambie baba kilitokea nini kwanza?
要如实交代。
Jioni ya Juni 12.
晚我姐去上的女
Uwe mkweli au sikule. Nilikuwa nimeenda kwa mshikaji, kuna msichana mmoja nilienda kumuona anaitwa Guan Yumi.
块钱，我很
Angenipatia kiasi kama cha 100,000 huyu jamaa.
本来想在路上找
Na nilijua kabisa huyu mwanamke ningemuua nikimkuta barabarani.
摩托车，
Lakini injini kidogo ya pikipiki kanisumbua. Ilikata.
黄雀山庄的时候，
Baada hapo ndo nikafika katika lile jengo, gari lilikuwa limepaki kwenye geti.
门口，我以为关小英已经进饭店了，走近才发现，
Lakini nilipofika pale nikagundua mambo yamebadilika. Yeye manake ndo alipangiwa kwenda kumuua yule mwanamke.
他
Lakini alipofika alikuta mwanamke ashauawa tayari.
浑身是，
Alikuta mwanamke ana damu nyingi tu.
我不知道发生了什么，就想跑，
Na sikujua kilichotokea ni nini. Okay, na mimi nikaona ngoja tu nitimke zangu.
结果发现
Lakini baada hapo nikagundua kwamba nimesahau begi langu.
包还没拿。
Ndio huu mkoba alivyochukua.
那后来还要去抢那个女的。
Okay, sawa. Kwa nini ulimkaba yule mwanamke?
我抢他，
Kumkaba?
我没抢他。
Wewe mzee, mimi sio mkabaji bwana. Mimi sijamkaba mtu. Bali yeye ndo alianza kunizingua mimi. Umeona story ilivyobadilishwa eh?
Mwanamke kumbe ndio aliyesababisha ajali ya pikipiki kwa mshikaji.
上来就
Alimdunda. Anasema alikuja kwangu akachukua ule mkoba niliokuwa nimeondoka nao kwenye gari. Tukaanza kunyang'anyana mimi na yeye. Na mimi sikujua kinachoendelea. Baada hapo Mr. He akatokea ghafla. Basi ndio mimi niondoke.
那天晚上，
Okay, baada ya usiku huo ulienda nyumbani kwa ule mshikaji.
那个人说他是
Alisema yeye ana urafiki na yeye, aliniita.
海哥长，是
Na mimi nikaenda, alitaka kuongea na mimi. Sio kwamba mimi nilienda tu moja kwa moja. Nikaenda mpaka kwenye rufu. Umeona mchezo ulivyo? Kumbe jamaa tunamwona kama mkabaji muhuni, kumbe yeye sio muhuni. Alitengenezewa picha. Maana wa jamaa walifanya mauaji kwa kutegemea kwamba wapate mtu wa kumsingizia. Haya, niambie kuhusu simu.
的手机
Ile simu ilikuwa ni ya Gwan, alikuwa anaitaka simu siku hiyo. Akaniambia anataka simu ya Gwan.
突然抓着我不放，
Ghafla akanikamata mimi.
掉。
Baadaye akanitupa kule juu.
我刚拿到包的时候见过，
Ile simu nilivyoiona siku ninapochukua ule mkoba, nilichukua
可能是掉出来。
nikabeba vitu vya ndani kwenye ule mkoba.
所有细节都对上了。
Taarifa ziko sahihi. Tunakaribia kumaliza. Sasa simu Zhang Wei na Shao Zuzan hawajawahi kutaja habari kwamba walikuwa na shida na ile simu.
为何夏真从来没？我猜有夏真撞。他之所以跑下去拦住徐刚，就是为了要抢回手机。
Maanake huyu alikuwa anataka kufanya mchezo kwa ajili ya kutaka kuharibu ushahidi. Wajomba wako busy na msafara wao, na safari ilikuja kuwaleta mpaka hapa, ambapo hapa wanaamini wangepata chochote na kufahamu kinachoendelea. Sasa ilibidi waje huku kwanza sehemu ya tukio, labda kuna kitu wanaweza kakiona. Na siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha. Jomba anaangalia angalia, sababu anafuatilia mwanamke, manake alikuwepo hapa, na hatimaye kuna kitu alikiona hapa. Ni nini hicho? Ilikuwa ni ile simu. Ile simu akafanikiwa kuiwasha na wameipata pale. Simu inaonekana ilirekodi video. Sasa tukio zima ndo analiona ili hapa, ambapo siku huyu mwanamke alichokuwa anakifanya. Umeona simu yenyewe ndio hii hapa, mwanamke ndio alirekodi yule sasa, ambaye ndio tunaona ameuawa. Sasa kabla ya kuuawa alimrekodi umama siku anapofanya mauaji. Yale ya mwanzo kabisa. Video ndo anaiona. Umeona kumbe mama kwenye gari bwana alishuka. Alipoona amegonga mtu akaenda kuliwasha gari. Huyu mwanamke alirekodi video sasa ndo akawa anamuonyesha kwamba mimi nimeona ulichokifanya. Umeona mambo haya? Hao wanaangalia tu hapo. Mpaka mwanamke anashuka nje ya gari, anamuona mtu ndo huyu hapa na hakutaka kumpa msaada. Umeona hapo? Na ile ni kosa. Yaani kama kimkajaga mtu bahati mbaya unatakiwa umpatie msaada. Ila ule ni kwamba ilikuwa ni kama hit and run. Yaani kwamba aligonga na kukimbia na ni kosa la jinai. Watu wameshaona. Kwa hiyo kumbe mwanamke alidanganya siku ile kwenye maelezo. Kwa mapolisi wamekuwa kama wehu hivi. Wanarudi wanaona yeye wamekuwa kama wajinga wajinga fulani.
前辈，
Mzee, angalia hapo.
Kuna mtu anamuona kasimama hapa ni nani? Ibidi mabwana waje hapa. Wanamuona bwana mdogo. Bwana mdogo ikabidi ajikamatishe na yeye wamlete hapa. Uta manake atakuwa anafahamu kitu.
那天我爸妈不在家，
Wazazi wangu siku hiyo hawakuwa nyumbani.
车在家里，
Gari lilikuwa liko nyumbani.
我就偷偷拿了车。
Na mimi nikachukua gari nikaondoka nalo. Umeona eh?
我爸一直有叫我开车，但我自己单独开到外面，是第一次。
Babangu akapanda taksi. Na mimi nikaamua kuendesha ile gari. Nikafuata ile taksi inaenda wapi baada ya kuona babangu kaingia kwenye taksi. Sasa njiani kuna mtu alikuwa anapita amelewalewa tu. Ni huyu bwana hapa.
我就想教训他一下，
Mimi nilikuwa nataka nimfundishe tu yule mzee adabu yani. Dogo akashuka na chuma spana ile akaja kumdundia mzee. Pumbavu, nataka kufa eh? Na kuuliza unataka kufa? Eti.
但我打不过他，
Lakini nilishindwa kumpiga. Ikabidi wa mdogo atimke, akapanda gari. Mzee alikuwa yuko nyuma huko. Na nini mbele. Sasa kama nakumbuka kwenye maelezo ya mama, yeye alisema kwamba huyu mtu alimgonga yeye. Umeona eh? Ndio anapotoa maelezo mama. Lakini kumbe aliyekuja kusababisha ile ajali tofauti na maelezo ya mama alikuwa ni mtoto wao. Na ndio tunaona hapa. Bwana mdogo baada ya kushuka akajikuta amegonga mtu.
我慌了，
Kwa mama aliamua kuchukua kesi ya mtoto wake ajifanye amefanya yeye ili mradi mtoto wake asiingie kwenye hatia.
挂错了档，撞上了他。
Ambaye kwa sababu niliingiza gia tofauti. Itakuwa niende mbele lakini mimi nilikuwa nimeweka reverse. Ndio nikamgonga huyu jamaa.
我根本不知道他挂在后面了，
Na hata sikujua kama yuko nyuma yangu.
我吓傻了。
Nilikuwa naogopa siku hiyo. Kwa naendesha gari, anaendesha gari kumbe huyu jamaa yuko nyuma huku. Maiti yake akaja kuitupa huku.
我看见他躺在那儿了，
Baada hapo nikamwona yuko chini amelala. Akiwa tayari kabisa ameshakufa. Ndio ile sura ya jamaa imeharibika kiasi hiki.
我不知道该怎么办，赶紧给我妈。
Kiukweli cha kufanya sikukijua nafanyaje. Nilichanganyikiwa.
爸妈让我不要跟任何人提起这件，
Wazazi wangu waliniambia yani nisiye nikaharibu kwenye lile tukio.
就当没发生过。
Na mimi nikajifanya kama hakijatokea kitu.
从那时起，
Tangia hapo
我每天都很害怕，
nikawa naogopa kila saa na kila siku.
我也睡不着，
Nilishindwa kupata usingizi siku hiyo. Nilikuwa na wakati mgumu sana.
总是梦见那个画面。后来，你们来学校找我妈，我妈就改了我的机票，让我早点走。
有机会要多回母校看一看。出国的手续准备好了吗？
我们家条件不算好，我爸妈为了我，
啊，好了。
小东，爸爸妈妈为你感到特别的骄傲。
我儿子配得上世界上最好的音乐厅。
把所有的钱、所有的精力都花在我身上。我妈跟我说，这个世界上有很多不公平，机会、地位都可以通过钱买到，
Ambia kwa sababu niliamini nitapata chochote kile.
唯独努力不能。
Lakini kasoro hii effort.
有用的。
你能告诉我，你为什么会去找刘庆坤吗？
我15岁生日那天，
来，吹蜡烛。
Ambaye ilikuwa ni dhamu yangu mwenyewe.
1、2、3。
我们一家人在饭店庆祝，但没想
Maisha aliyomzoesha. Anasema lakini baadaye japokuwa alikuwa anaishi kwa furaha, furaha ilikuja kukata tu siku moja. Walipokutana huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa na wadai hao mabwana kwenye familia yao. Bwana mdogo alikuwa hajui kinachoendelea. Lakini wazazi ndio walikuwa na siri hiyo.
有钱？
Ambia unajua wewe ni tajiri eh? Analishwa vyakula vibovu vibovu.
放开我爸！妈！放开我！
Wakalishwa vyakula vya hovyo na huku mvua ikinyesha, na wakawa hawana jambo lolote la kufanya, maskini ya Mungu. Bwana mdogo anasimulia sababu za yeye kumchukia ujamaa na mpaka kuenda kumwangamiza kwa ile ajali ya gari. Ni kwa sababu ya hivyo alivyoitreat familia.
他们
Anasema kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina nguvu na nilishindwa kuwasaidia na nilishindwa kuwalinda wazazi wangu.
在登机的最后一刻，
Muda huo dakika zangu zilivyorudi, akiwa yuko ndani ya airport, wazazi wanataka kumsafirisha, alifikiria sana.
我一旦离开了，
Kwa sababu nilijua baada ya kuwa nimeondoka nisingeweza kurudi tena katika hii sehemu.
也回不来了。我不想那样，但是我也害怕坐牢，
Lakini nilikuwa naogopa pia kwenda jela.
我不知道怎么办。
Na mwenyewe sikufahamu nitafanyaje.
我在机场待了很长时间，
Nilikaa airport kwa muda mrefu sana huku nikiwaza, kwa sababu sikutaka niendee kupanic milele.
我不想在这种不安中，我必须要为我自己做的事情负责。
Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza nifikirie kwa nilichokifanya, nione kama kuna kitu nitafanya. Ndege iliondoka na wazazi wakajua tayari mtoto wao ameondoka. Kumbe alibaki. Wakiamini wamemsafirisha.
小东，
Shatong,
你的选择是对的。
chaguo lako liko sahihi, hujakosea. Maana yake wewe ni mkubwa, una akili.
先来了这里，
Nimekuja moja kwa moja kutoka airport.
回家是为 我这里自首，
Na wala sikutaka niende nyumbani, kwa sababu wazazi wangu wasingeniruhusu niingie kwenye hii dhambi.
想见见他们，
Lakini nilikuwa nataka nionane nao. Naruhusiwa?
给他们打个电话吗？
Au nikawapigia simu?
对不起，
Bwana mdogo, tusamehe sana.
这个我办不到。
Hutaweza kuongea nao.
萧亚珍肯定是死刑。
Shao Yizen anaweza kafungwa kifungo cha maisha.
刘先生在这边。
Mama alikuwa anajua mtoto wake atakuwa ameenda nje nchi, lakini wala mtoto wake yupo, ameamua kujikamatisha mwenyewe. Sasa bwana mdogo analetwa huku, mama anatolewa, anaachwa, mtoto anaingia. Mama anapotupia jicho ndo anamuona mtoto wake. Sasa huyo hapa, kesi imeisha. Haamini macho mama kuona mtoto wake kumbe amejileta bwana. Mama nguvu zilimwisha. Shida ni kwamba wazazi walitaka wao dhambi ya mtoto wao waichukue wao. Aliomba kidogo aonane na mama yake.
我妈为什么戴着手铐？
小东，
Ambia naomba utulie bwana mdogo, tulia kwanza, acha fujo.
妈！妈！妈！
Basi mama aliruhusiwa ili akutane na mtoto wake. Bas, wanabaki tu na kukumbuka upendo uliopita. Lakini ndio hivyo, bwana mdogo yupo katika wakati mgumu sana kwa sasa. Mzee alilia sana baada ya kufahamu kwamba mtoto wake amejikamatisha.
小东，
Oya bwana mdogo,
不能陪你一辈子，
alimwambia hatuwezi kukusindikiza milele.
你得自己面对一切。
Tutaonana wewe baada ya kuwa tumemaliza kila kitu.
没事儿，没事儿。
可以走了。
妈，
妈，是不是有事瞒着我？
Ndio hivyo, mama naye anaondoka. Mama naye ana dhambi yake, kwa sababu dhambi yake ilikuwa ni kuficha ukweli kwenye makosa ya mtoto wake, na yenyewe ina adhabu yake pia. Hakuna chochote ambacho naweza kufanya kwa sasa, ndio hivyo. Bwana mdogo anasepa na kesi wamemaliza vyema sana na mambo yameenda safi na ushahidi umepatikana na imekuwa ni homicide, ilikuwa ni kesi ya mauaji. Mimi nikushukuru sana. Picha kali inaitwa The Victims, wanasema wahanga. Tukutane katika madongo yanayokuja.